Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Namshukuru kwa sababu ananipatia pumzi. Nashukuru kwa sababu ananipatia uzima. Namshukuru kwa sababu ananipatia nguvu. Nashukuru kwa sababu ananipa tena muda mzuri wa kusimama hapa kumtandao, niko natangaza neno lake. Ananipatia nguvu na ananipa vitamini C. Bila kunipa nguvu siwezi nikasimama hapa. Bila kunipa nguvu siwezi nikatosha hata neno moja. Bila kunipa nguvu hakuna kile kenye mie naweza nikafaa. Njo kwa maana nakuwaka nasema hii pumzi hii ni utajiri wa ndugu yangu. Kwa sababu ya nini? Ukiwa na pumzi lazima ufanye kile kenye weye unahitaji. Lakini kama hauna pumzi, nini utafanya? Na pumzi njo vyote, pumzi njo uzima, pumzi njo nguvu, pumzi njo utajiri. Acha nishukuru huyu Mungu, acha nimsifu, acha niseme wema wake kabisa unapita fahamu zetu, kwa sababu hii pumzi hii hakuna kitu kikubwa kuzidi pumuzi. Unaweza kuwa pia uko na pumuzi na hauna nguvu. Unaweza kuwa uko na nguvu hauna pumzi. Pako wenye bako wanawekewa manani maoksijeni kwenye hospitali. Kwa sababu ya nini? Banahitaji nini? Pumzi. Sasa wewe na mie, nini yenye tulimpatia Mungu? Kwa kusema aseme tusitiliwe maoksijeni, tusitiliwe mabyuma kusema aseme ituongezee pumuzi. Nini yenye tulimpatia? Hatuna cha kumpatia. Cha kumupa tu ni kusema Mungu shukuriwe, Mungu ubarikiwe. Hakuna Mungu mzuri kama na wewe. Nani aliye kama na wewe? Hiyo tu inatosha, kwa sababu hii pumzi ikikatika hapa vyote vinaisha. Nini utafanya? Hatutaenda kwa makazi, hatutaenda kwa masoko, hatutatembeza magari na hatutakula. Hii pumzi ndio inatupatia activite yote. Hii pumzi ndio inatupatia uzima. Ndio kwa maana kulala na kulamuka ni kusema Mungu asante kwa kunilamusha, kwa kunionesha tena mapambazuko ya kusubuhi. Ikifika tena magharibi, unasema Mungu asante kwa kunishindisha mzuri, kwa kufika tena muda kama nao magharibi, nataka enda tena kwenye nini? Kwenye kitanda kupumzika. Unamwambia vile atashukuru na atapiga vigeregere, atafurahi kwa sababu anaona kama wewe na mie tunashukuru kwa hii pumzi, hii pumuzi wa uzima yenyewe anatupatia. Hange na hii pumuzi, hii pumuzi ndio vyote hii. Ikitoka hapa tu basi valere yako, uzima yako inaisha. Unaanza kujiangalia kusema hii ndio hii mwili yenyewe nilikuwa navalisha nguo. Unaanza kujiona weye unakuwa wa ovyo, unakuwa wa bure. Kwa sababu ya nini? Hauna tena pumuzi. Bila kukawia, tufungule kitabu yetu Petro wa kwanza sura ya 3:3. Petro wa kwanza sura ya 3 nasema hivi: kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa nje. Yani ina translate mwenyewe inasema yani kusuka nywele na kuvala dhahabu mu mavazi yenyewe sio pendeza. Njo gisi Petro wa kwanza sura ya 3:3 inaongea vile. Lakini nikitazama hii mtizamo ya leo, hatutofautiane tena. Mtizamo ya sie batu ba leo, sie Bakristo ba leo, hatutofautiane tena. Si bote tunaanza kuwa sawa sawa. Kwa sababu ya nini? Wakati mie nilizaliwa, mimi nilizaliwa 76 na nikakomala, kulikuwa tofauti.
Saa yenyewe nilianza ona na hii macho yangu ya nyama hii, kulikuwa tofauti. Na utofauti yenyewe ilikuwa pale ni nini? Ulikuwa unajua Mkristo ni nani na mwenye haiko Mkristo ni nani. Yaani ulikuwa unajua Mkristo ni nani na mpagani ni nani. Ulikuwa unajua mwele wakati yenye mie nilikomala. Ulikuwa unajua mwenye kuolewa ni nani na mwenye haolewe ni nani. Ulikuwa unajua fille ni nani na mwenye haiko fille ni nani. Ulikuwa unajua pia fille mère ni nani na mwenye haiko fille mère ni nani. Lakini kwa leo hii sie bote mtizamo nakuwa ni nini? Mtizamo nakuwa ni moja. Hauyue tena huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa sababu ya nini? Sie bote tunafanana. Bile vyenye bakahaba bale bambaraga walikuwa wanafaa, na sie pia Bakristu, na sie pia Bakristu tunaanza kuvifaa. Hatutafautiane tena. Hautayua tena huyu ni nani na huyu ni nani. Si bote tunakuwa hali hii moja. Ulikuwa unakutana Mkristu hati yake yake chochote iko yake vile vile tu. Unamuona unasema huyu, kuluke ngine wanasema ni mlokole. Alipakala kitu mafuta yake tu ya mzuri tu, anavala kitungu yake ya mzuri tu na anatembea. Ulikuwa ukipita kwa barabara unakutana na watu unasema huyu anajua Mungu, huyu anaenda mkanisa, huyu ni Mkristo huyu. Ulikuwa unajua vile. Na ulikuwa unapita kwa barabara unaona sema huyu ni wa usiku huyu. Yaani mwenyewe anaenda wapi? Mkabare njoo huyu. Lakini kwa leo Mkristo apite hapa na mwenyewe haiko Mkristo apite hapa, si wote tunaonekana hali hii hali moja. Bwana Yesu aturumie sana kweli. Bandugu, hatuko tena tunafuata nini? Maandiko. Tunakuwa kuwa tu. Ndio maana nilisema Biblia ni moja, lakini tafsiri iko tofauti. Biblia ni moja, lakini tafsiri iko nini? Iko tofauti. Leo hii hawatuhubiri yake tena kusema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa ule mwenye anatii na ananyenyekea. Atuhubiri wake tena vile. Tunaambiliwa kujipodoa sio dhambi. Tunaambiliwa kusukwa sio dhambi. Mungu angalie nje. Ndio tunaambiliwaka. Mungu anaangaliaka ndani. Ndio kisi tunaambiliwaka vile. Lakini acha nikwambie siku ya leo, wewe mwenyewe unanitazama hapa kwa mtandao, basi kudanganye mtu. Wewe uende kusoma maandiko. Soma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, itakuonesha kila kitu na itakuambia kila kitu. Usidanganyike na mwenye anakuambia kusema sio dhambi, ni dhambi. Kitu kenye kinaandikiwa mu Bible, kitu kenye kinaandikiwa mu Biblia ni dhambi na ni kosa. Kikiandikwa tu pale ni dhambi. Na kwa sababu ya nini mimi nasema kama ni dhambi? Kama ulikuwa unasukwa nywele, unataka kata roho wala ulikata roho na uko na hivyo vitu mkichwa, juu ya nini? Kama haiko zambi na haiko makosa, juu ya nini bana vikubomolaka? Na ukwe mpagani na ukwe Mkristo, na uko na mjua Mungu na uko mjue Mungu, banafanyaka nini? Banakubomola. Ni juu ya nini? Na haiko makosa. Na Mungu anaangalia tu ndani, haangalie nje. Acha niwaambie kitu moja ndugu yangu. Mbele ya kujua mtu ndani, lazima kwanza umuone kwa nje. Hawezi nitambua mimi Mama Natasha kwa ndani na bado hauyaniona muonekano wangu. Jibu inakatala. Il faut kwanza uone kwanza muonekano wangu jinsi mie mimi nafanana, njoo anze sasa kuchunguza ndani. Na yenye itakuonesha ndani ni matendo na tabia. Hivyo vitu hivi viwili njoo vyenye vitakuonesha ndani ya moyo wangu. Lakini kwa leo Mungu wangu, ni hatari yake ya Mungu, ni Mungu tu. Mimi sijue kama tunafata maandiko wala hatufati maandiko. Hiyo neno ya kusema seme usiangalie na Mungu haangalie ndani, Mungu anaangalia nje. Ile neno natupoteza. Ile neno natupoteza. Kwa sababu ya nini? Petro mwenyewe anazungumza pale. Ile ya 3 na ya 4 anazungumza kila kitu. Unaona? Anazungumza kila kitu pale. Ukisoma Petro wa kwanza 3:3 na mpaka kuine pale, anaongea kila kitu wazi na ndani ya roho yote anaongea. Yote anaongea. Lakini sasa kwa sababu sie bahubiri tunakuwa bengi, hatuyui kama betuko tunahubiria bafate nani na baache nani. Kenye nitakwambia ndugu yangu, rafiki yangu, kila mtu mwenye iko na nitizama kumtandao, kila mtu mwenye iko na nitizama hapa kwenye mimi niko naongelea, fata maandiko. Ukifata maandiko, maandiko itakufunulia wazi. Itakufunulia kusema hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Usifate kile kenye mtu anakuambia. Kuna mara kile kenye mtu anakuambia ni mapenzi yako, na ikikuwa mapenzi yako hautabadilika. Kwa sababu ya nini? Sie bahubiri, sie basema neno la Mungu, tunakwambia kusema ya kwamba kusukwa sio mubaya, kujipodoa sio mubaya, kila kitu yote kia mzuri kia maurembo sio mubaya. Utafurahi kwa sababu ni utu wako, ni kenye weye unahitaji. Lakini ukifata maandiko, unafuata maandiko mzuri mzuri, pale sasa utasema ni Mungu tu hapa sasa. Ni Mungu tu. Ile neno kabisa batu wanazoea kuizungumza sana. Ah, utaniambia nini? Kila mtu aliitwa gisi aliitwa, ndio. Sasa kama kila mtu aliitwa gisi aliitwa tofauti, eske na Biblia ni tofauti? Ona Biblia ni moja. Lakini sasa tafsiri njo yenye sasa inatuangamiza. Yenye natuangamiza hapa ni tafsiri njo yenye inatuangamiza. Hakuna kingine. Kwa kusema uyue mtu lazima kwanza umuone kwa nje, njo utamuyua. Njo maana unakutana leo huku kwenye sie tuko huku kwenye tuko huku mainchi za Ulaya, huko nakutana mwanaume anakutana na mwanamke, swate fie, swate mwenye haiko fie, swate Mkristo, swate mwenye haiko Mkristo. Anamuulizaka kwanza hivi, you have a boyfriend? Anamuuliza uko na mwenyewe anakusemesha, mnaiona anamuulizia vile juu ya nini? Anamuuliza kwa sababu anaona batu yote banamuke bote banakuwa sawa sawa. Hakuna tena kahaba, hakuna tena fie mele, hakuna tena fie, hakuna tena mwenye anasikia neno la Mungu, hakuna tena mwenye anaendaka mkanisa, hakuna. Anamuuliza vile, you have a boyfriend? Wewe sasa utamwambia ndio ama hapana. Ni kwa sababu ya nini? Lakini ilikuwa ni wakati esi tulikomala, tunajua kutofautisha huyu ni iko hivi na huyu iko hivi. Hangiuliza vile aseme you have a boyfriend. Hapana, tu muonekano yako tu kwanza ingeonesha kama wewe uko nani. Ingeonesha kama uko fie wala hauko fie. Ingeonesha kama wewe unaolewa wala huolewi. Ingeonesha kama wewe unajua Mungu na wewe hujue Mungu. Me kwa leo hii, kwa leo. Hey, tunasema sasa ni kizungu. Kizungu ni kizunguzungu. Kizungu hii ni kizunguzungu. Na hii kizunguzungu hii ndio maana batu bako wanapindua maandiko. Tuko tunapindua maandiko sie wenyewe. Maandiko tuko tunaipindua sie wenyewe. Hakuna mwenye anaipindua isipokuwa sie wenyewe tuko tunahubiri neno la Mungu. Sie wenyewe tuko tunasema neno la Mungu. Sie wenyewe tuko tunatosha ujasiri wa Roho Mtakatifu. Njoo wenyewe tuko tunapindua nini? Maandiko. Sie si.
Na ile yote ni nini? Ni upotevu. Ile yote ni upotevu. Mie sikuanza nani Bukristo hapa. Mimi niko Amerika, niko Mwamerika hivi. Sikuanza Bukristo hapa. Nilianza Bukristo kule kwetu kwa Afrika. Na nilianza Bukristo, nilikuwa niko mtoto mdogo ndio nilianza. Nilianza mwimbaji mtoto mdogo sana. Nilianza ingia mubaporo, nilibatizwa maji mengi mubaporo. Nilikuwa nishakuwa na mtoto huyu umoja. Ndio nilikuwa nishakuwa naye. Nilikuwa naingia mu maombi. Mu maombi yenyewe nilikuwa naingia hamo. Tulikuwa tunaingia maombi. Mbele ya kuomba, tunatia kitambala kukichwa. Ndio tulikuwa tunafaa. Sasa kama haiko zambi kutia kinani, kutia kitambala kukichwa juu unasuka nywele mbele ufanye uombe Mungu, kama haiko zambi, kwa nini? Kwa nini tulikuwa tunatia kitambala kukichwa? Na haiko zamani tu, hata leo hii. Kusema uingie mbele kwa Baba Mungu, uko namulilia Mungu, uko namwambia Mungu moja mbili tatu, lazima utie kitu kukichwa. Uko unasukiwa nywele, usikuwa unasukiwa nywele, lazima tutie nini? Kitu kukichwa. Sasa tunaitilia nini kukichwa? Na tena haiko makosa, na tena haiko zambi. Batoto ya Mungu, mwe wenyewe mko mnanitizama hapa kumtandao, kwa kweli musome maandiko tu, musome maandiko. Kama yenyewe mimi niko naongea hapa, kama mnaona ni vya bongo vyenyewe mimi niko naongea hapa, siwezi nikaongea bongo sababu sijitumikishe mimi mwenyewe. Naongozwa na Yesu Kristo, naongozwa na Roho Mtakatifu. Njoo kwa maana mimi nasimama hapa. Kama mnaona ule tunamjua atatuambia nini? Kwa sababu nabii hana heshima kwao. Mnaweza mkadharau, lakini nilishakupa maandiko deja. Nilishakupa maandiko. Petro wa kwanza 3:3, ukasoma 3 mpaka 4, utakuta kila kitu pale kinajipanga sawa sawa. Kama haujui translator, Roho Mtakatifu atakupatia translator, kwa sababu translator hayo haikuwaka nguvu ya mtu, inakuwaka ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Njoo mwenyewe anakuwa anakutranslatea, njoo mwenyewe anakuongoza kumambo ya translator. Atakutranslatea, kila kitu kiko wazi. Kila kitu kiko wazi. Lakini leo tunapotea. Tunapotea watoto ya Mungu, tunapotea. Sie ba Kristo sie. Unakutana likope kwenye liendaka, tunatia makope mpaka hapa. Makucha ndio tusiseme. Unaona kule? Tunatofautiana tena wapi? Wapi tunatofautiana? Hakuna. Hatuwezi hata kuonani kusema seme tunatofautiana tuyo kama huyu iko hivi na huyu iko hivi. Hapana. Si wote tunakuwa hali hii moja. Tunakuwa hali moja. Wewe kama unasukwa, unaenda kupigia baba magoti na unatia kitambala, na Petro mwenyewe alishakwambia pale, ndugu yangu, ni Mungu tu. Kwa sababu utanificha mie mwanadamu, me Mungu wa macho saba anakuwaka na macho saba, ule anaangazaka hivi sama torch. Unaona torch inakuwaka njoki sinara anakuwaka naangaza hivi. Iko na macho saba, utanificha mie, lakini yeye hautamficha kile kiko ndani ya roho yako. Hautamficha. Huyu Mungu wa mbinguni huyu. Mimi naingia kanisa ya Victory hapa. Kanisa ya Victory inakuwa na nyimbo yake mwe na ziaka imba hivi. Inaimba kwa Mkiganda. Na imusanga maso gange erimu kama kubanga ya manye byange kubera o huyo musi we. Yaani anaimba kusema unanificha mie kia ndani, lakini huyu Mungu wa macho saba hawezi kumficha kwa sababu yeye anajua kila kitu cha kwako. Njoo kisa anaimba vile. Ni hatari, nakwambia Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tuwe tunaepuka vimoja. Tuwe tunaepuka vimoja. Tusiwe sie ndio benye vyote vyote vinatulundama hako. Kila mtu aliitwa tofauti, Lakini kwa maandiko haiko tofauti. Maandiko ni moja. Maandiko ni moja. Tofauti sasa, tafsiri sasa njo yenyewe haiko moja. Unakutana mimi mama Natasha, kama siaenda kukanisa, siatia shenete hapa ya $1000, siaingia kanisa, eh? Ni hatari yake ya Mungu, ni Mungu tu. Kama siatia, sijui nitakwambia maake. Kila mmoja ataniona atashindwa hata kunifananisha, atashindwa hata kunitofautisha. Huyu ni Mbaraga wala huyu ni Mkristo, huyu ni Mbaraga wala ni Fiemere, huyu ni Mbaraga wala ni nani? Atashindwa kunitofautisha kwa sababu hali yako ilishaonesha kama weye ni nani. Unajificha nyuma ya mgongo, lakini hali yako deja ilishaonesha kama weye ni nani. Utanificha, me Mungu wa mbinguni iko na sie sambamba, anayua kyote kikiko ndani ya nini ya moyo wangu, anayua ile. Huyu Mungu wa mbinguni. Tuwe tunafata maandiko, tusiwe tunasema ah, fulani alisema hivi na viwe njoo kwa majibu, njoo kwa majibu. Mungu angalie mavazi, Mungu angalie mwili, Mungu angalie kusukwa, Mungu anaangalia roho. Sasa ndio tuko na makosa kweli. Mnatuambia kusema haiko kusukwa tu ndio zambi, haiko kujipodoa ndio zambi, haiko ndio. Tuko na mazambi. Basi nilikataa. Mazambi tuko nayo. Lakini kile kenye kinaandikiwa mu Bible lazima tukifate, kwa sababu ile kusukwa yetu iko deja muinje. Muinje. Unakutana sie Bakristo, sie Bakristo. Tukwenda toa sadaka yetu mbele ya Mungu, jipi ya kufika humu hivi. Wewe kukunjama tu huku, bebe kwa nyuma yako anafanya wuu. Yaani ni hatari, ni Mungu tu. Ni Mungu tu, yaani ni Mungu tu. Unaona? Njoo ile tuko na mazambi, hakuna mwenye hana zambi, tuko nayo, lakini kile kenye kinaandikwa mu Bible lazima tukitii na tukifate. Njoo gisi maandiko natuambia vile. Hatutafata kinyume ya maandiko, tufate maandiko gisi inatuambia. Asante sana, nashukuru na mimi nawapenda sana, nawapenda mwe bote kabisa. Wowote ule mwenye kunanitizama kwa mtandao, vraiment nampenda. Nampenda kabisa, anapoteza muda wake, anapoteza saa yake, iko ananisikiliza tu, anaacha kazi, iko ananisikiliza tu. Mungu akubariki kwa yote nye uko nafanya na kwa kunisikiliza na kunifuatilia. Asante sana, Mungu akubariki. Amen.